O level mimi nilianzia kusoma Tanga, shule inaitwa Old Tanga Secondary School. Nilifika pale first year. First day, a girl from Iringa, nimefika Tanga, nakutana na watoto wa Kiswahili actually. Tanga ni kuna Uswahili kwa sababu ndo way ya maisha. Na wamechangamka vizuri. Kwa hiyo nikaanza kujichanganya na mimi nikaanza sasa kuchangamka na wale wanafunzi wenzangu ambao niliokuta ile shule ya Tanga. Tumekaa kidogo pale shuleni, ikaja ikatokea, ilikuwa ni kipindi cha uchaguzi. Nilikuwa nina kaka zangu ambao ni kama mentors ambao kwa kipindi hicho walikuwa ni viongozi. Mwingine nakumbuka alikuwa ni makamu wa rais wa shule, mwingine alikuwa ni general secretary. Walikuwa ni kaka zetu na tulikuwa tunawasiliana nao vizuri kwa sababu tulikuwa ni wanafunzi, mimi pamoja na baadhi ya wenzangu tulikuwa ni wanafunzi ambao tulikuwa hatuna shida ikifika muda wa kufanya usafi na nini. Kwa hata ilipofika kipindi cha uchaguzi wakawa sasa wametupoint like, wewe unaweza ukawa kiongozi huyu, wewe unaweza ukawa kiongozi huyu. Basi mimi nikawa nimelipokea, nikachukua form, nikagombea. Ilikuwa ni niligombea kuwa msaidizi katika hiyo, tunaweza kusema ni kama department ya uhifadhi, ukarabati, ilikuwa inaitwa mambo ya kama furniture zile za shule pamoja na ukarabati, ilikuwa kitu kama maintenance na zile thamani vingine vya chuo. Kwa mainly ilikuwa ni kutunza zile mali za shule pamoja na ukarabati pale panapotakiwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilichukua ile form kiutani utani, mimi niko kidato cha kwanza, nikachukua ile form na nikagombea. Nilivyogombea tulienda kwenye kuomba kura. Unaomba kura, shule ina wanafunzi zaidi ya 3,000 na wote tuko kwenye hall moja. Kwa hiyo nikaenda pale nikaongea, na sikuwa that much popular, lakini nikaongea na nikaonyesha mipango yangu mimi. Lakini maswali yalikuja, wewe ndo kwanza umefika shule na vitu kama hivyo. Lakini mwisho wa siku nilikuja nikashinda, nikawa makamu wa hiyo nafasi. Na nilifanya uongozi wangu mzuri mpaka nilipokuja kuhama nikaja shule ya sekondari Jangwani. Kwa hiyo kile kitu mimi kilinijenga. Nikasema kumbe unaweza ukawa hauna idea yoyote, lakini at least ukajitoa kutaka kitu fulani na kikakujenga. Kwa kutoka pale nikawa nimejifunza kwamba uongozi ni kuomba ridhaa na wewe mwenyewe kuifanyia kazi ile nafasi. Nikaja shule ya sekondari Jangwani. Jangwani nilipofika sikuwa kiongozi direct wa chuo wa shule kwa sababu nimehamia. Kwa hiyo nilianza kwanza na hivi vilabu, clubs and society tunaziita. Kipindi hicho kulikuwa kuna Femina, kulikuwa kuna East Africa Community Youth Club, kulikuwa kuna zile Tayoa, kulikuwa kuna UN. Ya kwa nikawa najitolea kama mwanafunzi kuingia zile club. Sisi pale ilikuwa ni kuingia kwenye hizo club kujifunza ni lazima. Kwa hiyo nikawa nahudhuria kwenye hizo club. Pia ilikuwepo club nyingine inaitwa Junior Achievement. Kipindi hicho nimehamia, zile club tayari zilikuwa zina viongozi wenyewe. Kwa mimi ilivyokujaga hiyo club inaitwa Junior Achievement, iko worldwide na inafundisha masuala ya sana sana ni ujasiriamali kwa wanafunzi na kujifunza how to save, jinsi ya kugenerate idea ya biashara na vitu kama hivyo, kujiendeleza. Kwa mwisho wa siku nikawa kiongozi wa ile club. Kwa mpaka namaliza pale shule nikawa nimetoka na hiyo uongozi wa hiyo club. Nikarudi tena advance sasa ndo nikaja nikapata uprefect kamili. Kutokana na my boldness nilikuja kuwa prefect wa defense and security. Nilikuwa na hold all the keys za shule na hakikisha madarasa yote yamefungwa, kila kitu kiko mahali pake. Kwa hiyo nilivyotoka pale mpaka namaliza nilikuwa katika nafasi hiyo. Lakini pia mpaka nilivyokuja kustaafu kipindi nakaribia kumaliza. Apart from that pia JA ilikuwepo, hiyo Junior Achievement Club, na ni Junior Achievement ilikuwa inafanya program mbalimbali. Na katika hiyo program mimi nilikuwa kama director wa masuala ya marketing, na tulikuwa tunafanya competition. Tanzania tulishinda sisi shule yetu na tukaenda kushindana Zimbabwe. Mpaka tulivyoenda huko matokeo hayakuwa mazuri sana, lakini tulijifunza. Kwa hiyo from there mimi ile kiu ya uongozi iko ndani mwangu. Na kuja kufika nilienda jeshini pia. Jeshini nilikuwa platoon commander. Nadhani pia nilikuwa section commander, section ya 3. Mimi nilikuwa Bravo Coy. Kwa pia kufika kule jeshini tena, jeshi ni gumu lakini unapata uongozi inakujenga. Kwa sababu inatakiwa kule tunakutana watu tofauti tofauti, tumetoka mahali tofauti tofauti, tabia tofauti tofauti, Ushirikiano pia ni tofauti, lakini still unatakiwa wakusanye wale watu mkafanya kitu kutimiza wajibu. Nikafika chuo cha ardhi, chuo kikuu ardhi. Nilipofika pale mwaka wa kwanza niligombea mwenyekiti wa club ya East Africa Community na nikawa mwenyekiti. Mwaka wa pili pia niliendelea hivyo hivyo na club, nikawa pia kwenye club nyingine inaitwa Gender Club, pia nikawa mwenyekiti. Kwa nikawa na chair club mbili ambazo back then zilikuwa hazifanyi vizuri, lakini kipindi hicho nilijaribu kufanya kitu tofauti, shirikisha sana wanafunzi ili club ifanye vizuri. Lakini pia nilipata kuteuliwa na Mheshimiwa Rais baada ya uchaguzi wa 2019 nadhani. Yes. Niliteuliwa kuwa female representative katika vikao vya maamuzi vya chuo. Kwa hiyo nilikuwa nawakilisha wanafunzi wenzangu wote wa kike katika hivyo vikao. Apart from that, pia back then nilikuwa kwenye nyuma, kabla huo ya hiyo nafasi nilikuwa niko kwenye tume ya uchaguzi. Na niliingia kwenye ile tume ya uchaguzi katika zile nafasi chache za kuongeza ushiriki wa wasichana katika tume. Kama tunavyojua kwamba tume inatakiwa ibalance. Na hiyo kwa hiyo katika kudai ile usawa wa kushiriki katika masuala kama hayo na mimi nilikuwepo. Nashukuru Mungu nilipata hiyo nafasi na nikashiriki, kwa hiyo pia nilipata hiyo knowledge ya masuala ya uchaguzi. Baada ya hapo nikawa female representative. Kwa hata vitabu vya kumbukumbu vya chuo itabidi viandike. Kwa hiyo ilikuwa ni moja ya legacy yangu mimi. Kwa kikubwa ilikuwa ni kwenda kuifanyia kazi ili nafasi ili kuonyesha kwamba nimeweza. Kwa hiyo ule uongozi ulianzia ndani ya familia. Mimi ndi firstborn. Kwa hiyo ilikuwa kuna muda una play wewe kama ndo dada kwa ajili ya kuangalia wadogo zako. Ukitumwa utaachiwa maelekezo, utatumwa mahali fulani, utaagizwa ufanye hiki. Kwa hiyo kwa kuwa nilikuwa ninaweza kufuata yale maagizo, kwa mwisho wa siku nikawa naona ninaweza. Kwa hata nilipofika kidato cha kwanza na nikaambiwa kwamba unaweza kuwa hiki, na nikasema okay fine, kwa sababu mmeniona basi na mimi nalichukua hili kama kwangu ni changamoto niifanyie kazi. Kwa hiyo nilivyoenda vile vile nilienda kuomba kula kichwa kichwa. Yaani hata ujui the people naoenda ku address, ndo kwa mara ya kwanza niko hapa shule, sijawahi kuona wanafunzi wengi wa shule wamegather sehemu moja, wananisikiliza mimi naomba ridhaa yao. Kwa hiyo toka nilivyokubalika pale ndipo boldness yangu ilizidi, kwamba ule ujasiri kwamba I can do this. Kwa hiyo ikawa inanipa kwamba nikipata nikikosa, lakini at least nilijaribu. Mimi ni kwanza niliacha kuishi na mama nilivyoanza sekondari. Baada ya during sekondari nimekaa sana na mlezi wangu ambaye Mjomba. Na mimi mjomba amenilea katika upande ambao ni kusoma tu, hakuna kitu kingine. Hata harakati hizi za uongozi wa nikiwa Tanga, hata mimi mlezi wangu alikuwa hajui kama ni kiongozi. Kwa watu wananiona narudi nyumbani nikiwa ile baji yangu ya uongozi ilikuwa ninapokaribia kurudi nyumbani naitoa. Na nilikuwa siivalii nyumbani, nakuja kuivalia nikifika shule. Kwa hiyo nilikuwa naogopa like, yani unafika na kufika na unaona uongozi. Kwa hiyo nilikuwa naona like anaweza akaona labda at the end of the day nitaacha masomo na nita concentrate kwenye mambo ya uongozi na nikaweza kushinda labda kwenye masomo. Kwa hiyo la kwanza hakujua. Sekondari pia Jangwani hakujua harakati zangu. Yeye pamoja pia na mama. Na mama nilishawahi kumshirikisha kwamba mama anafanya harakati 1 2 3, and aliniambia hakuna kitu zaidi ya elimu. Kwa mimi naona ni bora usome na kuachana na hivyo vitu vingine. Kwa nilikuwa ninafanya harakati kwa siri yangu mimi na wale ninaofanya nao zile kazi na kuliko mtu mwingine. Kwa hiyo ilikuwa mimi nyumbani kwetu walikuwa hawajui. Advance zasema pride, lakini tu advance ni ndugu zangu wachache kama na ni kaka zangu ambao ni watoto wa mjomba ndo walikuwa wanajua, na dada zangu ndo walikuwa wanajua pamoja na marafiki. Hao ndo walikuwa wanajua nina uongozi, nafanya kitu hiki. Advance mjomba alikuja kujua kipindi ambacho sasa natafuta passport twende Zimbabwe kwenye hilo shindano la Junior Achievement. Ilikuwa program inaitwa, ilikuwa inaitwa program, ilikuwa Company of the Year. Ya, ilikuwa Company of the Year ambapo kila shule ilikuwa ina kampuni yake ambayo ina act kama makampuni ya genuine tunayoyaona. Mnakuwa mnauza hisa, mnafanya production, mna sell, mnafunga vitabu vyenu vya hesabu na nini. Kwa hiyo kwa upande wa Tanzania tulivyoshinda, sasa imefika mahali tumefanyiwa interview na mimi niko one of the people tunatakiwa kwenda Zimbabwe na mimi ndo director wa marketing. Nilirudi tu, nilijirudi, nikamueleza, nilimpigia mama nikamueleza, akanielewa. Nikajirudi kwa mjomba, nikamwambia mimi ninafanya 1 2 3 na hapa nilipo nahitaji pesa kwa ajili ya kupata passport. Namshukuru Mungu mjomba alini assist, nikapata kweli passport, na ile passport kwa sababu hata shule ilikuwa inatusaidia. Kwa hiyo tulipata passport mapema. Swala la pili karudi, nahitaji smartphone. Niende kule kwa sababu tunatakiwa tuwe tukifika kule hamitwi mahali mkatangaziwa na mnapewa maelekezo kwenye group. Nakumbuka ilikuwa 2016 mwishoni Disemba. Kwa hiyo WhatsApp ilikuwa well known. Basi nikarudi tena kwa mara nyingine nikajieleza tena nahitaji kuwa na simu ya aina hii ili niweze kufanya 1 2 3. Sometimes pia ilikuwa ni kuchukua pia zile moments. Wenzangu wote they wanazo, mimi. Kwa hiyo alinielewa akanisupport. Kwa hiyo toka hapo at least alijua kidogo kitu ninachokifanya. Hajanisupport 100% lakini alinisupport vile vile hata kwa nilivyomshtukiza. Jeshini hakuna mtu alijua kama nilikuwa kiongozi. Ni mimi tu na ninajua nilivyokuwa ninaishi kule. Mimi nilikuwa kambi ya Mafinga. Mafinga ndo kambi yenye baridi kuliko zote na iko milimani. Kule kubarafu hizi au kuwa na upepo au usiku tu mmekaa kuna mvua fulani ya baridi inanyesha inaitwa nyehenge. Zile ni vitu vya kawaida. Baridi na kuunguza huku usoni ni vitu vya kawaida. Nakumbuka nirudi nyumbani ile likizo ya wiki moja. Mamangu mimi aliniambia usirudi. Lakini sasa nikawaza nimekaa jeshini karibu miezi miwili na nusu. Na nimebakiza mwezi mmoja niende miezi miwili, nimebakiza mwezi mmoja niende nika graduate. Sikumwambia kama mimi kiongozi, lakini nilimwambia tu mama I have to go kwa sababu kile cheti nimesha kitu, yani nimesha umia, nataka niende nikachukue kile cheti. Kwa hiyo nilienda na tuka graduate vizuri, na tulivyo kipindi cha graduation tulikuwa tunafanya ile mazoezi. Unakuta kuna wengine wako kwata, kuna wengine wako labda singe, karet na nini. Singe ni kikosi ambacho kilikuwa chenyewe kinafanyaga ambush attack kipindi cha vita. Na kwa nini singe? Kwa sababu kwenye zile silaha tunaziita silaha, kule mbele kuna kitu kama kisu, ile ndio singe. Kwa hiyo nilivyo rudi jeshini nilienda kwenye kwata, lakini mwisho wa siku nikajikuta mimi napenda singe. Kwa hiyo nakumbuka nikatoroka kwata nikaenda kujiunga na singe. Na kule nilipofika singe, singe inahitaji muimbishaji. Mkishamaliza zile ambush zenu inabidi muimbe mtoke. Kwa hiyo pia nikawa muimbishaji wa kile kikosi.
Kwa hiyo nikajiona part and parcel ya kile kikosi mpaka siku tuna graduate. Nilipofika chuo the same applied. Hakuna mtu alijua vitu ninavyojihusisha navyo. Familia yangu imekuja kujua huu waziri mkuu. Sababu waziri mkuu nilitengenezewa zile posters. Kwa kuna poster ya chuo ya kunipongeza na kwa kuna poster ya serikali ya wanafunzi ya kunipongeza. Kwa hiyo ndugu zangu wa nyumbani waliona zile poster na from there sasa ndo nikawa sasa sina excuse. Ni kusema tu kwamba, lakini namshukuru Mungu tu, ilikuwa nikiongea na mzazi pamoja na walezi wataniuliza tu unaendeleaje, uongozi unaendeleaje na masomo. Kwa kikubwa ilikuwa ni kwamba sawa ni uongozi, lakini kumbuka business yako hapo ni masomo. Kwa nilikuwa ninatakiwa for the sake of the family lazima ni balance. Kinakuwa kama kizuizi kwa sababu kwanza utajiona uwezi, na pili utajiona una burden huko nyuma kwamba mimi nimetumwa elimu tu, sijatumwa kitu chengine. Kwa ile kitu inakudiscourage kwamba mimi hata nikifanya kitu fulani nobody will support me, zaidi zaidi nitaishia kuonekana ni kituko nyumbani au mbele ya ndugu zangu. Kwa kutokubalika ni challenge kubwa sana katika maisha, especially kutoka kwenye familia. Familia ni watu ambao tunawapenda na tunawasikiliza, especially labda mama au mimi mlezi, labda ni mjomba, ndugu zangu, kaka zangu, dada zangu. Kwa hiyo those people wasipo kukubali au wasipo kusupport, huna nguvu. Kwa mimi ninavyoamini, kama una familia nyumbani na wasipo kukubali wakakusupport, huna nguvu. Lakini ukiwa una baraka zao 100%, hata ile inakuwa kwanza ni nguvu na inakusukuma unafanya kitu kikubwa. Kwa hiyo mimi nadhani kukosa support kutoka nyumbani ni jambo kubwa sana ambalo linaturudisha nyuma sisi watoto wa kike. Nadhani kikubwa ni kwanza lazima kujitoa sadaka. Kwamba sawa, mimi nyumbani hawataki nifanye haya masuala labda ya harakati na uongozi, lakini mimi ndio kitu nakipenda. Lakini at the same time familia imekutuma wewe usome. Kwa hiyo lazima ujitoe sadaka in a way kwamba lazima ufanye kile kitu nyumbani wamekuagiza au wanategemea utafanya, of which ni masomo. At the same time upate sasa ubuy time yako wewe kama wewe ya kwako binafsi, ufanye vile vitu ambavyo unavipenda. Kwa hiyo kikubwa ilikuwa ni kujitoa sasa kwamba mimi ni msomi, nataka kusoma hiki ili familia yangu sasa iridhike, kwa sababu hakuna mzazi ambaye anafurahi mtoto wake akaharibu amefika level kubwa kama hii ya chuo. Kwa ili nimefika hapa nionekane ni baraka nyumbani, lazima ni attain kile kitu ambacho wanatarajia nita attain. Lakini at the same time nipate muda wangu wa kufanya mambo yangu. Kwa hiyo ilikuwa ninasoma ili nao wajue kabisa huyu mtu anasoma. Lakini on the other side nafanya hivyo na ni harakati zangu labda na masuala ya uongozi. Lakini at the same time nikitakiwa kuwa available nyumbani nakuwa available nyumbani. Kurudi mwisho labda saa 12 nitajaribu kujiweka labda kuhudhuria vile event au forums ambazo najua hazitazidi ule muda wa kurudi nyumbani. Na kama nikiwa nina safari lazima yani mimi nilikuwa kutoka nyumbani kwanza nilikuwa ninasema kitu kikubwa mimi na kisingizio changu kikubwa ilikuwa ni masomo. Kwa hiyo nitasema kitu chochote relating to masomo ili waniachie. Nitasema hata tuna studying vacation ili tu niende kwenye hizo harakati zingine. Lakini tu na maintain kwamba kama ni msomi nionekane msomi kweli. Yeah.
Tutarudi.